Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi ameweza bwana kutia neno kuhusiana na kila ambacho mwanadada Nicole siku ya jana aliweza kukiandika baada tu ya kuwa ameachiliwa kutoka mahabusu. Mange Kimambi amekuja na kuposti ujumbe ambao Nicole aliweza kuandika kwamba habari, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wote wenye nia njema na mimi. Naomba sana taarifa za michango ya fedha kwa nia ya kunisaidia kivyovyote zipuuzwe. Mimi nina ndugu, marafiki na watu wa karibu ambao hawashindwi kufanya jambo, lakini ilibidi taratibu zote zifuatwe. Mtu yoyote asidanganye umma kuwa anahitaji michango. Kila kitu kipo sawa kabisa na niko salama na ng'aa kuliko zamani. Kuku na makangi wa jela yamening'alisha, yameninawirisha. Sio sahihi mtu yoyote kuweka mdomo na pua yake kwenye kesi inayoendelea mahakamani. Waliopokea pesa wanazidi kurudisha na haki yangu nimepatiwa. Na wasihi sana, sihitaji michango yoyote kutoka kwa mtu yoyote. Kionjo, yamkini kuna mtu yoyote alinisolola kwa njia yoyote ile, kuanzia wasanii, marafiki, feki, wanafiki, wanaonigeza sauti na kenge wote. Na kuahidini nitawarudia si punde. Naomba muda nishushie ujelajela na kimoeti cha baridi kwanza. Sasa Mange Kimambi amekuja hapa na kumchana Nicole kwa kumwambia kwamba leo ndo nimeamini wanawake wenye makalio makubwa akili huwa hawana at all. Leo ndo nimeamini wanawake wenye makalio makubwa akili waga hawana at all. Hapa Marekani tu na uhuru wote uliopo katika nchi hii, ila watu maarufu wakiwa na kesi mahakamani huwa wanatulia, wanakuwa wana discipline ya hali ya juu inapokuja kwenye kuposti kitu kwenye social media. Ila ona huyu zero brain, hawa mastaa ambao wako chini, wako kwenye nchi ambazo hawa mastaa ambao wako kwenye nchi yenye haki wanaogopa kuposti upuuzi kipindi cha kesi, ila huyu ambaye yupo kwenye nchi isiyoheshimu haki anaposti upuuzi bila uoga. Anasema kwamba hapo tayari anaamini kuwa kalio lake limesaidia kwenye kesi yake. Tayari anasema ameshahonga huko kwa watu, tayari asivi kashasaidika, lakini hapa ameandika vitu kidogo ambavyo ni sensitive. Yaani wanawake bwana wakishatengenezaga makalio wanajikuta dunia yote wameimaliza. Narudia tena, nawarudia, huwezi kuposti hivi bila sababu. Lazima kuna mtu huko kwenye hiyo kesi yake kashamtunuku kalio, so ndio maana kapata hii confidence. Anasema na ndio maana niliwaambiaga huyu sio wa kumchangia, niitieni yule mtu mfupi akajitiaga michango yote lazima kwamba niitieni yule mtu mfupi kajitiaga michango yote lazima ajiingize kati. Na hapo kasema hivi baada ya kuona wananchi wamegoma kumchangia. Muda mwingine dada yenu nikisemaga fulani asichangiwe, muwe mnaelewa kuna watu wa kuchangiwa jamani. So huyo ni mwanadada Mange Kimambi.